Inatupasa kutangaza Mungu ufalme wake.
HOHITALO, Hand of Hope in the Tabernacle of the Lord.
Ninaye rafiki maishani mwangu, ananitosheleza kwa kila kitu. Ninaye rafiki maishani mwangu, ananitosheleza kwa kila kitu. Oh, nilipotelea mbali, oh, mimi katika visima vya upako, oh, mimi katika mabashiri ya manabii, oh, mimi akanitafuta Yesu, kaweka neno lake, akanitafuta Yesu, kanipa ushindi, akanitafuta Yesu, kanifanya apendavyo, akanitafuta Yesu, kanipa kutawala, akanitafuta Yesu, kanipa ushindi. Oh, ninaye rafiki maishani mwangu, ananitosheleza kwa kila kitu. Haleluya! Wangapi wanaye Yesu? Wangapi Yesu ni rafiki yao? Wangapi Yesu ni rafiki yao? Mshangilie Yesu kama ni rafiki yako. Kama Yesu ni rafiki yako, mshangilie. Mshangilie vizuri. Mshangilie vizuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Hii ni Sunday School. Sunday School na Mtumishi Martha, Family Day. Ni Sunday School inayotujia kila siku ya Jumapili. Sunday School hii kwa wakati huu inakuja kwa muda mfupi tu, wala sichukui muda wenu mwingi, lakini nawashukuru sana kwa kuwa mnaendelea kunisikiliza, mnaendelea kunipigia hata makofi ninaposimama. Jamani, tafadhali hebu ongeze makofi nipate moyo. Mimi nafurahi sana kama nikisimama hapa mtakuwa mnanipigia makofi, kwa sababu injili hii ninayosimama nayo au neno hili ninalosimama sio hapa, linaenda, ninalituma mahali, linakwenda mahali. Kwa hiyo ninatamani nyinyi mnipe support, nyinyi kina mama mnipe support. Msipo ni support, nani atanisupport? Nahitaji support yenu sana. Ninaposimama mfurahie, mshangilie, mpokee lile ambalo Mungu amenipa, kwa sababu si maneno yangu. Ningeyatoa wapi maneno kama haya? Kwa sababu hata huko mtandaoni nao wanashangaa, huyu ni Martha tunayemjua, ndo yule, ndo yule. Haya maneno ameyatoa wapi? Sio ya kwangu, ni Bwana ameyaweka, niyalete kwenu. Ninawaomba myapokee tafadhali kwa moyo wenu. Leo tunajifunza ndoa ni nini? Ndoa ni nini? Ndoa ni mwanamke. Ndoa si mwanaume. Ndoa ni mwanamke. Wengine wanasema huyu anaongea nini sasa? Mbona tunajua ndoa ni muunganiko wa watu wawili, mwanamke na mwanaume, si ndio Mama Robert? Si ndio tunapojua, si ndio? Mama Kijumbe, ndoa ni muunganiko wa mwanamke na mwanaume, si ndio? Lakini ndoa ni mwanamke. Ndoa si muunganiko, ndoa ni mwanamke. Ndoa si mwanaume. Kwa sababu wakati Mungu anaitengeneza ndoa, Adamu hakuwepo. Mungu aliwaza moyoni mwake akasema, si vema mtu huyu awe peke yake. Akasema tutamfanya mtu kwa sura na mfano wetu. Adamu hakuwepo wakati Mungu anaanza projekti ya kuitengeneza ndoa. Ijapo ndoa imetoka ndani ya mwanaume, lakini mwanaume hakuwepo au hakuwa ametambua Hakuwa amejua ni kitu gani ambacho Mungu anakitengeneza. Adamu alikuwa amelala usingizi. Adamu alikuwa amelala usingizi. Ndiyo maana tunaona wanaume wengi hawanaga mpango wa kuoa, kwa sababu wao sio walioibeba ndoa. Anayejua ndoa ni mwanamke aliyekabidhiwa. Mwanamke ndiyo ndoa. Mwanamke ndiye aliyeibeba ndoa. Ndoa hii ni siri ya Mungu na mwanamke. Ndoa ni siri ya Mungu na mwanamke. Mungu akaweka siri yake ndani ya mwanamke. Adamu alikuwa amelala, akaiweka ndani ya siri ya mwanamke. Ndio maana wanasema wanawake wana moyo. Siri hiyo Mungu akaiweka ndani ya moyo wa mwanamke. Wanawake wana moyo, wanaume hawana moyo. Wanawake ndio wenye moyo ambao Mungu ameweka siri ya ndoa ndani ya mioyo ya wanawake. Na wanaoumia ni nani? Ni wanawake. Kwa ajili ya ndoa wanaoumia ni wanawake. Japo kuna wanaume wengine nao wana malalamiko, lakini ya kwao hayako serious kama ya wanaume. Wanawake ndio wenye madonda, wanawake ndio wenye maumivu, ndio waliobeba vitu mbalimbali ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo Mungu akafanya siri na mwanamke bila kumshirikisha nani? Mwanaume. Alikuwa amelala zake fofofo, alikuwa amelala fofofo. Hawa akawa ametulia na siri yake ambayo Mungu alimtengeneza kwa namna ya ajabu, si kama alivyomtengeneza mwanaume. Akamtengeneza kwa thamani zote, akampamba kwa mapambo yote, kwa uzuri wa ajabu wa kupendeza, ili mwanaume huyu atakapoamka ataiona ndoa. Na kweli Adamu alipoamka akastuka usingizini, akasema huyu ndiye nyama ya nyama yangu, mfupa mifupa yangu, ataitwa mwanamke. Mwanamke ana moyo wa Mungu, mwanaume ana akili ya Mungu. Kwa sababu Mungu alipoona Adamu amepata akili ya kutambua huyu ni mnyama, hiki ni nini, hiki ni nini, haya ni majani, huu ni mti, akawapa majina wanyama. Mungu akaona sasa Adamu ana akili, na kuonyesha kwamba Adamu kweli alikuwa na akili, ndiyo maana alipoamka tu usingizini akatambua kwamba huyu ni mke wake, akatambua kwamba Hawa ndiyo mke wake, ametoka ubavuni mwake. Ni kwa sababu ya akili, akili ya kimungu, maana Mungu ndiyo mwenye akili ya kutengeneza vitu vyote, na Adamu alikuwa na akili hiyo ya Mungu, maana Mungu alimuumba kwa mfano wa sura yake. Ina maana ana akili. Mungu akaona Adamu ana akili tayari, amtofautishe na nini? Na wanyama, ampe wa kufanana naye. Na kweli akampa wa kufanana naye. Na Adamu kwa akili aliyokuwa nayo akaona kweli huyu ni wa kwangu, ametokana na mimi, yuko tofauti na ng'ombe, yuko tofauti na simba, yuko tofauti na tembo, yuko tofauti na wanyama wote, huyu atakuwa mke wangu. Leo hii ni nani ambaye amekosa akili kati ya mwanamke na mwanaume? Anayesababisha maumivu ndani ya mwanamke ni nani? Kitu ambacho ninaweza kusema ni kwamba wanawake wameshindwa kutambua wao ni nani, wao ni nani, wamebeba nini. Laiti wanawake wote wangefahamu ni kitu gani ambacho wamekibeba, sidhani kama kuna mwanamke ambaye angeumia. Sidhani kuna mwanamke ambaye ameumia, kwa sababu mwanamke amepewa uzito. Unapopewa siri ya hiyo ndoa, ina maana wewe ndiyo tuseme mwenye nini, unayehifadhi. Wewe ndiye unayehifadhi, kwa sababu mwanaume ameambiwa atawaacha wazazi aambatane na mkewe, yani ataacha wazazi wake akaifuate hiyo ndoa. Lakini je, ni wanawake wangapi wanayo ndoa? Ndoa ziko wapi? Ndoa zimeenda wapi? Hicho ndio kitu cha kujiuliza. Ndoa ziko wapi? Kwa nini leo mwanamke anaanza kuwa na maombi ya kuomba ndoa? Unamuomba nani ndoa wakati ndoa ni wewe umepewa, iko ndani yako? Kwa nini unaanza kuhangaika kuitafuta ndoa? Ulipeleka wapi hapo awali? Lakini tumeona ndoa zinaharibiwa mapema kabisa. Ndoa zimeharibiwa kwenye mageto, ndoa zimeharibiwa kwenye nini? Nyumba za wageni, zimeachwa ndoa huko. Zimeachwa ndoa mapema sana, mapema sana. Hata watoto wetu mashuleni wameacha hizo ndoa huko, wameacha ndoa, zimeachwa huko nyuma. Kumbe ni lazima mtoto wa kike alindwe. Japo wanasema kwa nini mnamzungumzia mtoto wa kike? Sio dhaifu. Hapana, Mungu hakumuumba si kiumbe dhaifu. Angekuwa dhaifu Mungu asingemwamini akampa kitu kizito kama hicho. Kwa nini akumpa mwanaume? Alijua kabisa mwanaume ndo hana uwezo wa kuibeba ndoa.
Ana akili yake inakuja mara moja inapotea, halimuingii. Na ndio maana akaamrisha kwamba ni lazima ampende huyu mke. Mke hajaambiwa ampende mume, kwa sababu ni asili yake, yeye ndo aliyeibeba ile ndoa automatically. Leo hii mwanamke anaweza akaanzisha mahusiano na mwanaume, anaweza alimsumbua yule mwanaume katika kumpata kwake, lakini akisha toka naye tu akavua nguo, anayekuwa mtumwa ni mwanamke, ndo anaanza kudai. Anayeumia ni nani? Ni mwanamke. Maumivu unayoyapata wakati umetendewa ubaya ndio maumivu ambayo Mungu anachukia. Manake Mungu amesema ninachukia kuachana. Mungu anachukia kuachana. Je, ni kuachana kupi ambako Mungu anakuchukia? Ni kule ambako tumeshindana tunaandikiana talaka? Hapana. Mungu anachukia kuachana kwako kwa siku ya kwanza, ile siku ya kwanza kabisa ambayo umeenda kuipoteza ile ndoa, ndiyo Mungu anachukia. Pale ndipo Mungu anaweza kuchukia, na Mungu akawa amekaa pembeni. Lazima mafundisho magumu mazito kama haya tuyalete ili tutambue ni nini kinachotupiga, ni nini kinachopiga wasichana, ni nini kinachopiga wanawake. Lazima tutambue, hatuwezi tukakalia kuomba na kukomboa kabla hatujajua tatizo liko wapi. Kwa sababu kama moyo wa mwanamke ni moyo wa Mungu, ni mwanamke yupi? Ni mwanamke yupi mwenye moyo wa Mungu? Ni mwanamke anayetembea uchi? Ni mwanamke anayedanganywa? Ni mwanamke ambaye yuko barabarani ana leo yuko na huyu, kesho yuko na yule? Ni mwanamke yupi huyo ambaye ana moyo wa Mungu? Kwa sababu moyo wa mwanamke kazi yake unapokea, unahifadhi na kuzaa. Unapokea, unahifadhi na kuzalisha. Ndio sifa ya moyo wa mwanamke. Mwanaume yeye aliambiwa atatafuta kwa jasho, atatafuta kwa jasho, atatumia akili yake. Amepewa akili ya kutafuta. Mwanamke hakupewa akili ya kutafuta. Ndio tofauti yetu sisi na wanaume. Sisi tunao uzalishaji ndani yetu. Ndio maana tunao uwezo wa kufanya mambo makubwa, kwa sababu ndio asili ambayo Mungu ameiweka ndani yetu. Tunayo mioyo ya kuzalisha bila hata kufikiri. Tuna uwezo wa kufanya, tuna uwezo wa kubeba. Lakini moyo ulioubeba ni moyo wa aina gani? Ni moyo wa aina gani? Kwa sababu akili hii, ndio maana Methali inasema kwamba mwanaume azinie na mwanamke hana akili. Ina maana mwanaume aliyemcha Bwana ana maarifa, ana busara ya kujua mke ni yupi wa kuoa. Ukiona mwanaume anayekuambia uanzie kwenye nyumba za wageni, huyo hana akili. Si mwanaume mwenye akili. Mwenye akili ni yule ambaye anajipanga, anajitayarisha, amefikia kiwango cha kutoka nyumbani kwao aambatane na ndoa. Lakini huyu anayekuambia mwanze mahusiano hana akili, hana akili. Nani atakayemzuia? Ni wewe ambaye ulioaminiwa na Mungu. Lakini ni wanawake wangapi ambao wametunza uaminifu wa Mungu waliowapa? Ndio maana tumesema tuwalinde watoto zetu wa kike. Ulinzi wa mtoto wa kike unatakiwa sana, kwa sababu shetani anajua siri hii. Ndio wivu mkubwa alionao juu ya mtoto wa kike. Shetani ana wivu mkubwa. Leo amemwacha mwanamke uchi, mwanamke anakaa uchi. Ni wivu wa shetani, kwa sababu anataka ile siri isiwe na thamani ambayo Mungu aliweka ndani ya mtoto wa kike. Tuanze kuzoea mwanamke anaweza akatembea uchi barabarani, tuzoee. Mwanamke akae uchi mbele ya baba yake, tumeanza kuzoea, tumeanza kuzoea. Siri ya Mungu ifanyeje? Ikae wazi. Mwanamke amekuwa msaliti, amekuwa msaliti, ameshindwa kutunza agano ambalo Mungu ameliweka ndani yake. Ameshindwa kutunza agano ambalo Mungu ameliweka ndani yake. Hayo ndiyo mateso tulionayo. Lakini nashangaa watumishi leo, ukweli huu haupo. Ni kama nilivyosema tokea mwanzo, wakati huu hakuna mafunuo yaliyo sahihi. Neno lililo sahihi katika kanisa alipo. Ndio maana unaweza ukaenda kwa nabii akakwambia pokea ndoa yako, pokea ndoa yako, pokea ndoa yako. Leo ni siku ya kuwarejeshea ndoa zenu. Zipi? Haya ndiyo maneno yanayowarejesha. Haya maneno ndiyo yanayowapa ufahamu mwanze kutambua ni wapi ambako uliachana na Mungu. Lazima mumrejee Mungu, mtafute ni wapi mlipokosea, kwa sababu ukitegemea maombi ndiyo yatakayokupa mume, hapana. Unatakiwa uwe umejiandaa. Mwanamke aliyejiandaa, mwanamke aliyeibeba ndoa, ni sifa zipi alizonazo huyo mwanamke? Hebu nisome Methali 31.
31 mstari wa 10 inasema, mke mwema ni nani awezaye kumwona?
Mke mwema ni nani awezaye kumwona?
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema, wala si mabaya, siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, huitia mikono yake nguvu, kuona kama bidhaa yake ina faida. Taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake, na huwanyoshea wahitaji mikono yake. Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake. Anaucheka wakati ujao, hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumwita heri, mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili,
Amina, amina, amina. Malizia.
bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Atakayesifiwa. Mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Sifa za Methali ukizisoma unaona kama rahisi, na wamekuwa wakiwafundisheni sana mwanamke wa Methali, mwanamke wa Methali. Ninawaambieni ni mambo magumu, ni maneno magumu, ni sifa ngumu, huwezi kuigiza. Utaigiza siku moja lakini utashindwa. Utaigiza siku moja utashindwa. Ndio maana nimesema mafundisho ya makumbwi ni nini? Ni batili, sio asili. Kwa sababu hata kama nikikufundisha hizo sifa moja moja nikaanza kukueleza, utaziwezaje kuzishinda? Unaweza ukajaribu leo kwa sababu umelisikia hili neno, kesho ukashindwa. Bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayeweza kufanya yote yale, kwa sababu sheria ya wema iko ndani yake. Ndio maana tumesema tuanze kuwafunga watoto sheria wakingali wadogo. Ukimcha Bwana ndiye atakayekuwezesha, kwa sababu sheria ya wema itakuwa imetangulia. Ukiwa na wema, ndiyo moyo wa Mungu ninaozungumza. Huyo ndiyo mwanamke aliyeubeba moyo wa Mungu. Mwanamke aliyeubeba moyo wa Mungu ndiye ambaye ameishinda ndoa. Mwanamke aliyeubeba moyo wa Mungu ndiye ambaye anaweza kumlinda mumewe. Huwezi ukamlinda mume kwa akili yako, huwezi ukamlinda mume kwa mawazo yako, kwa fikra zako, kwa kusema kwako. Mwanamke amchaye Bwana ndiye aliyezibeba sheria za wema. Hizo sheria za wema zinafaa kabisa kutuliza akili ya mwanaume, kwa sababu ni watu wenye akili. Utatulizaje hii akili kama hauna mwenye akili? Ni lazima uwe na yule aliyetengeneza akili ili aanze kukupa busara zake, atakupa hekima zake, atakupa maarifa yake ya kuituliza hii akili ikae chini. Hivi hivi ni nani atakayeweza? Nani atakayeweza? Ni kazi ngumu ambayo amepewa mwanamke. Mwanamke ana kazi ngumu. Ndio maana hatuwezi kushindana na wanaume. Wao wanasema sisi ni dhaifu. Sisi sio dhaifu, tuna nguvu. Tuna uwezo mkubwa wa kuhifadhi mambo mengi, ya kubeba mambo mengi na uzalishaji wa kutunza familia. Umeona sifa zote, ni yeye anayeleta chakula nyumbani kwake kwa mikono yake, kwa kazi zake za mikono. Yeye ndiye anayetafuta fedha. Anapofikiria habari ya shamba, ni yeye anayenunua shamba. Ni yeye anayenunua shamba. Anatengeneza mavazi yake mazuri. Huyu mwanamke ni anayejipenda kwa mikono yake. Uwezo wa kutengeneza vitu mbalimbali kila mwanamke anao. Kila mwanamke anao uwezo wa kufanya vitu mbalimbali. Zamani kulikuwa na kusuka mikeka, kufuma vitambaa, vitu mbalimbali, ushonaji. Ni kazi ambazo zilikuwa zinamfanya mwanamke akae sehemu yake. Lakini siwaambie msiende kugombea urais. Sijawaambia msiende kuongoza wizara mbalimbali. Sijasema hivyo.
Mimi ninazungumza asili ambayo Mungu alimuumba mwanamke. Mwanamke hakuumbwa kwenda kuwa mtumwa nje, kwa sababu huyu mwenye akili ndiye aliyepewa utawala, utawala na umiliki. Wewe ni mmoja katika vile anavyovimiliki na kuvitawala. Tumeshindwa kuwa na ndoa kwa sababu ya dunia, mabadiliko, maendeleo. Tunahangaika mabarabarani. Leo familia tumeziachia nani? Maarufu jina hili, dada. Madada ndio wanaotulelea watoto, ndio wanaotulelea waume zetu. Sisi tunapambana kushindana na nani? Na sisi tuonyeshe uwezo tulionao huko nje. Lakini Mungu alimfanya mwanamke aonyeshe uwezo wake kwanza nyumbani kwake, ahakikishe wanakula, anakagua kila watu waliopo nyumbani mwake wako salama, wamevaa vizuri. Huamka kabla jua halijachomoza kuhakikisha mambo yote yamekwenda safi. Mume wake anapotoka anajulikana, huyu ni mume wa fulani, huyu ni mume fulani. Lakini siku hizi mwanamke anatoka alfajiri, amemwacha mume wake, ataandaliwa chai na dada, anawahi vikao. Anawahi nini? Vikao. Utamwambia nini mwanamke akuelewa? Atasema huyu haelewi, maisha yamebadilika. Ni kweli maisha yamebadilika. Tutafanyaje? Tusiwe tunalalamika, lazima tuwe tunajipima, tunarudi nyuma. Tunatakiwa tufanyeje? Sijasema wanawake wana uwezo wa kufungua hata makampuni mbalimbali, wa kufusi maendeleo, sayansi, watu wana visomo, lakini swala la kuwa mtumwa ndilo ambalo linatakiwa uliangalie sana. Swala la kuwa mtumwa litakupa nafasi ya wewe kuwa mke wa mtu, litakupa nafasi ya wewe kutawaliwa. Mama Robert, leo utatumwa Nairobi, kesho utatumwa sijui Uingereza, utatumwa wapi na kazi iliyokuajiri. Umeolewa na waume wangapi? Mwanaume yeye ni mtawala, utamlinda saa ngapi? Saa ngapi utamlinda? Lakini kama ungekuwa umejifanyia mikono yako, hata kama umesoma, una uwezo wa kufanya vitu mbalimbali kwenye kompyuta, umetengeneza kampuni yako, wewe ndio unaye control, wewe ndio unayeiongoza, unao muda wote wa kuamua saa hizi naenda nyumbani. Kwanza hutakuwa umechanganyikiwa, kwa sababu wanawake wote walioajiriwa wamechanganyikiwa. Kwa nini? Kwa sababu wameolewa ndoa nyingine kule kwenye makazi yao. Ataitunza ndoa saa ngapi? Atatunza watoto saa ngapi? Watoto wa dada. Ndio hapo dunia ilipobadilika. Ndio hapo haya mnayoyaona, ndio maendeleo tulionayo. Sifa za mwanamke wa methali tunazielewaga vizuri, wajibu wa mwanamke tunauelewaga vizuri. Saa ngapi tutafanya majukumu yetu kama tukiwa watumwa, wakati uwezo tunao wa kufanya mambo mbalimbali, lakini tuna uvivu, tunataka vitu rahisi. Ukisoma tu unaona inatosha, naenda kuajiriwa nipate mshahara wangu. Lakini ukifika, ndio maana unakuta wanawake wengi, kwa sababu sio watu ambao wamezoea kukaa nje nje nje, hadi wafikie ile sehemu ambayo matamanio yao yanapotaka. Wamepita njia nyingi, wamepita njia nyingi. Usimwone mpaka amefika pale alipo kwenye kiti. Sio rahisi. Sio rahisi tu kwamba alikuwa na akili tu. Kuna ubabe mwingi. Ukisikiza kuna mahali alikuwa anazungumza, kuna ubabe mwingi. Mwanamke akionekana hata huko kwenye, anaonekana ni mtu wa kutumiwa, anaonekana ni kitu dhaifu, lazima kitu fulani kifanyike ili aweze kukupa nafasi uweze kupita. Kumbe huyu mwanamke angejua akili na uwezo alionao, angeweza kufanya mambo makubwa. Ana uwezo wa kufanya mambo makubwa bila kuwa mtumwa wa mtu. Uwezo nao wa kuzalisha. Kama unao uwezo wa kuzalisha, kwa nini usiweze kuzalisha? Mwanamke wa methali mwenye moyo wa kumcha Bwana, aliyeubeba moyo wa Mungu, ni yupi ambaye anaweza kutimiza wajibu wake bila kutegemea saikolojia, bila kutegemea mafundisho ya kundi, bila kutegemea ya filosofia, bila kusoma na kuangalia au kujipima, kuigiza katika maisha ya watu wengine? Akiwa na moyo wa Mungu, basi lazima ucha Mungu wake utaonekana. Watu watajua hata mume wake anapotoka, hili shati ni mke wake amemnyoshea. Si unamuona jinsi alivyo smart? Umeona ameenda saluni amepiga na kanini kidogo. Hana stress. Ni mke aliyemcha Bwana. Hana stress kwa sababu kila kitu nyumbani ni salama. Kila kitu nyumbani ni shwari. Kila kitu ni shwari. Tulimuona hata mzee Chacha juzi hapa. Mama alinunua chakula, mlimsikia hapa. Alitoa sifa ambazo hajawahi kutoa. Ni mwanamke wa methali. Alisikia mafundisho kwa muda mrefu. Yule dada nampenda. Hebu simama kwanza wewe mama huko. Nampendaga sana. Nampendaga sana dada huyu. Katika wanafunzi wangu ambao nimeanza kuwafundisha, toka nimeanza kuwafundisha, alikuwa ni mtu nikifundisha anakwenda kunifanyia kazi. Alikuwa hana shughuli zozote, anahangaika atafanya nini? Mara akanunue sijui auze samaki, mara sijui afanye nini, mara afanye nini. Lakini nilipofundisha habari ya mwanamke wa methali, alilichukua akalifanyia kazi, akajaribu akafanya nini? Alikuwa na kiwanda kizuri sana nyumbani kwake, lakini wamepishana kidogo tu kwa sababu ya utiifu, ndio mambo yameenda vibaya. Lakini alikuwa ameshaanza kuwa na kiwanda nyumbani kwake kwa ajili ya kusikiliza mafundisho kama haya. Ulikuwa na wafanyakazi wangapi? Hebu tueleze.
15.
Ulikuwa
Na wafanyakazi 15.
mwanzo ulianza na nini kwanza?
Mwanzo nilianza kufuma mazulia. Nikaja ndo nikaanza kutengeneza mafungu yale ya vifungashio vya kaki. Nikaa kiwanda kikubwa, nikaanza na wafanyakazi 4. Nikaongeza mpaka kafika 15.
Akawa na kiwanda cha wafanyakazi 15. Mumewe akawa anaona wivu. Akaanza kuingilia na kuvuruga, anachukua hela karibu, mtumishi akiwaelekeza hivi hataki kufanya. Lakini ninamsifu sana wewe mwanamke kwa sababu alikuwa anasikiliza mafundisho haya na akaenda kuyafanyia kazi kwa kujitambua. Tumemsikiliza hata Miriam, naye ni mmoja wa wanafunzi wangu. Ndio maana huduma hii isingeweza kujaa kama nyinyi hamjajielewa. Nyinyi wanafunzi wa mwanzo, ilitakiwa muwe na ushuhuda ili watu wengine muweze kuwashuhudia waweze kuja. Mume wake alikuwa anamuona kama mtu asiyejielewa, anaendaenda tu makanisani, walokole walokole, hawana akili. Lakini leo hii anaanza kumthamini, anamuona mke wangu ana akili, anafikiria kukopa hata fedha nzuri aweze kumpa. Leo hii mume wake anaogopa kumuuzi. Yaani akimuuzi au akimkosea anaweza akaenda kununua kitu chochote, maana anajua kwamba huyu atakuja kumwambia nani? Mama yake, kwa sababu anajua akili hizi zilizomo mle ndani sio za Miriam, ni akili za mama yake kule ambako anakoshindana kila siku. Anajua kabisa, kwa sababu Miriam alikuwa mtu aina gani? Alikuwa kama Keti, mpambanaji, wanashindana, yaani wanapambana, wanashindana. Lakini alipotoka katika kushindana akajitambua kwamba yeye anatakiwa kuwa nani? Mwanamke wa methali anatakiwa kuwaje, aati namna gani? Alipoyachukua ndio haya ambayo tunamwona anakuja kushuhudia. Alikuwa na uwezo wa kufanya chochote. Yeye alijua yeye ni sister du. Unaweza kumpata tu mwanaume mkaenda kuanza maisha. Wengi wanajua, wanaona kwamba akiwa tu sister, akiwa mzuri, anaweza kupata mwanaume akaenda kuanza maisha. Lakini mnapoanza kwenda kuishi huko ndiko kwenye matatizo. Lakini mnapokuwa boyfriend na girlfriend, pale mnapopendana pendana, ni uongo. Maisha yako ndani. Yako ndani. Ndio maana katika Mungu hakuna uchumba ule ambao mnaanza mnapendana eti mnachunguzana. Hapana. Mwanaume anatoka anaacha wazazi wake, anakuja kuambatana mje muishi. Mungu ndiye anaanza kuwaongoza. Mungu ndiye anaanza kuwafundisha huyu ana tabia gani, huyu yukoje, huyu yukoje. Mungu anawarekebisha wote kwa pamoja. Hakuna mwanadamu aliye na akili ya kujua kwamba huyu ndiye ananifaa. Kama sio Mungu, akili za mwanadamu haziwezi. Leo anaweza kufanya. Alikuwa hawezi kuzalisha chochote. Atakuwa mwanamke gani asiyeweza kuzalisha? Akipewa fedha na mume wake anaharibu, miezi mitatu anakata tamaa na hasira. Hawezi kukaa na mtu. Hawezi. Mimi nikamwambia hapana, na sio hivyo. Sio hivyo. Kumbe kuna mahali ambako Mungu ametufundisha wengine tuje tusaidie watu wengine. Hata mimi ni mwanamke wa mithali, kwa sababu hata nguo hii nzuri niliyovaa ni kazi ya mikono yangu. Mimi sio designer tu, mimi ni dressmaker. Ninakata kwa mikono yangu, na mikono yangu mkiangalia imepinda kidole hichi ni kwa sababu ya mkasi. Ni mwanamke ninayekata, nina design nguo yangu, ninakaa kwenye cherehani ninashona. Watu wakiniona nasema mwanamke yule amependeza. Ni kweli mwanamke yule amependeza kwa sababu ni kazi ya mikono yake. Na kazi hii sifanyi tu nivae mimi. Hapana. Hii lazima iende sokoni. Ninaivaa alafu inaenda sokoni. Na sitengenezi tu soko la hapa Tanzania, ninatengeneza masoko ya kimataifa. Ndio maana bado ninafanya kidogo kidogo, kisiri kisiri. Lazima akili yangu ifanye nini? Ipanuke, kwa sababu uwezo wa kufanya ninao. Na nina uwezo wa kufanya kuliko hata mwanaume. Zamani ilionekana kama kazi za kushona ni za kiume. Hapana, wanawake wakishona nguo wanashona vizuri kwa sababu wanajishonea wenyewe na wanatesti wanayo wao. Kwa hiyo na wewe unao uwezo wa kufanya chochote cha kuzalisha. Hata kwa kisomo ulicho nacho bado unaweza kuwa na kampuni ya kwako mwenyewe ukaajiri watu mbalimbali. Usiwe mtumwa. Mwanamke usiwe mtumwa. Mungu awabariki sana. Wasiliana kwa namba hii ili uweze kufika: 0785616517. Usikose kufika. Njooni wote.